Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yaani wewe ukikaa mbele yangu haimaanishi kwamba ndio utashinda. Tujaribie
Wazima jamani, kwanza mimi nipende kutoa shukrani zangu kwenye bodi ya sanaa pamoja na mwandaji mchongo kwa sababu mmetuona comedian, kwa sababu comedian wengi tulikuwa tunakaa magetini, uongo Jomas? Sasa safari at least tukaingia ndani, lakini kikubwa pia nishukuru kuona mmetambua kwamba pia wanawake tuko tunafanya ucheshi wima pamoja na ucheshi wa mitandaoni. Unakuta kuna mshikaji tu anakaa na kuangalia na dada kakosa nini, ndugu yangu hela. Ndio maana tuko huku tunakoma, lakini yote kwa tisa sisi tunashukuru sana kwa kutusogezea hichi na sisi tumekipokea na tunaamini tutafanya vizuri. Mungu atusaidie.
kabisa.
Wajinga tumekumbukwa. Ujinga umepata thamani. Kwa Mungu hata wajinga wana sehemu yao. Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuweka wazo kwa mtumishi wa Mungu Ommy Dimpoz. Ni mtumishi kwa sababu ana push vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani ya thamani. Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani. Kwa mtu yote atakayekigeukia anafanikiwa. Sisi leo tunafanya nini? Tunafanikiwa. Ningependa tuipigie makofi matatu serikali, makofi, acheni mambo ya nani? Makofi matatu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende makofi matatu. Hongera, imara, wa ni nini? Hamna mtu anajua. Kwa hiyo binafsi tajiri umecheka. Sawa. Mimi binafsi kutoka ndani ya moyo wangu toka 2017 ndio nilianza rasmi sanaa ya stand up comedy. Mbele ya jukwaa hili nipenda kumshukuru sana Koi. Sisi leo hii tuko hapa. Tulikuwa tumeperform watu 50 pamoja na comedians na audience. Tulikuwa hatujui kama itakuja kuwa hivi, kwamba mabro ameshatangulia. Kwa hiyo tukaenda tukagombana na Koi, tukapasua Cheka Tu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ule ugomvi ndio kuna Daro, kuna wengine tukaenda watu baki. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kama ni chachu, na namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu hapa. Hapa kuna watu baki, kuna Cheka Tu, kuna watu ambao hawana platform, hamna ugomvi. Alafu nyie ni wajinga tu, mnagombana nini? Okay, lakini pia categories zipo nyingi, lakini kuna categories nyingine tunatamani next year na miaka mingine ziongezeke. Tunataka kuona the best comedy special of the year. Mdogo wangu Joe Master amefanya comedy special hapa. Kwa sababu ili uwe bora zaidi lazima tukuone wewe umefanya kama a comedy album, si ndio? So dakika 5 na sio dakika 10. So tutapenda kuona hizo, lakini pia ni chachu pia sisi comedian kuona kwamba fursa ni kubwa, stage ni nyingi, tuwe tuna muda mzuri wa kujiandaa. Stage time is very important. Next year tuwe tuna comedy clubs nyingi, comedians wanajiandaa every time, every time, every time, si ndio? Mungu awabariki sana, ni muda wa kula. Haya.
Wa Tanzania, ndugu muasisi wa tuzo, kamati yote iliyohusika kwa ajili ya tuzo kufika hapa tulipo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninawashukuru wote, lakini pia nawashukuru wachekeshaji kwa kuendelea kupigania ndoto zenu binafsi. Kwa kupigania ndoto zako binafsi unatengeneza ujumla wa kuwepo na tuzo. Kwa make sure you fight for your own dream to make sure you gather for other people. Ladies and gentlemen, thank you. My name is Paul.
Na nafurahia kuona wadau husika wa comedy leo mko hapa, lakini comedy kuna time ipa faraja sana. Kipindi nilipokuwa naumwa, ile time wakati naumwa, unajua ukiwa nimeumwa kwa muda mrefu, kwa hiyo kuna time unaona kama unapata depression. Kwa hiyo kitu pekee kilikuwa kinanifanya to keep going, ile kuendelea, ni kwa naingia kwenye peji za makomedian tofauti tofauti, naangalia, napata faraja, nacheka, najisahau kama na kwa sababu kuna ile moment labda unaambia bwana, kesho unatakiwa, maana wakati nimeumwa nilikuwa napitia leo surgery hii leo hii. Kwa kuna time najua kabisa baada ya 2 weeks natakiwa nifanyiwe upasuaji. Kwa hiyo kuwaza ule upasuaji, kwa sababu mfano ukitibiwa kuna fomu inabidi usaini.
Kwamba ikitokea operation imeenda vibaya, na maana unaweza kufa. Na ukitibiwa nje, wazungu wale wanaweza kukwambia bwana, katika hii operation ni labda ni very dangerous. Kwa hiyo kama kuna watu pengine inawezekana katika watu 10 wanaofanikiwaga kusurvive labda ni watu watatu tu. Kwa hiyo inabidi usaini hapa. Sasa unaona nilikuwa napitia hivyo vipindi, lakini kitu kilichokuwa kinanipa faraja ni nini? Ni comedy. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kupata hii nafasi ni kama narudisha. Yaani ni kama ilikuwa comedy inanidai kwa namna moja. Kwa hiyo nilichoweza kusema ni kwamba nikaongea na wadau, bwana, wazo ndo hili, lakini nataka tulifanye kwa ukubwa. Na kwa ukubwa kwa maana comedian isiishie tu kwamba okay, tumepeana tuzo basi adha salamu alaykum jamani, tuonane masalam.
Maasalam.
Lakini mimi nikasema wadau nikakaa nao, na bahati nzuri wengine tunaendelea kuongea nao, lakini kwa bahati tukapata kwanza Azam, tukaongea nao, wakatukubalia wazo letu na kusema watatunga mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tukaenda nikaongea mimi binafsi, kama unavyojua pia ni mwajiriwa pale GSM, so charity huanzia nyumbani. Nikaenda kuongea na president pale Mr. Ghalib, nikamwomba bwana, na wazo hili na hili na hili nafanya. Tukaongea pia na mkurugenzi wa Silent Ocean Salah. Lakini pia nikaongea na Asas, kwa sababu ukiangalia makomedian wengi walipata support ya Asas mwanzo mwanzo. Kwa hiyo nikaongea na wote, na ningependa Salama, ili tusiwaweke watu sana, ningependa kusema kwamba tuzo hizi zitakuwa zinakuja na kiasi. Kama mtaniruhusu, naomba nikitaje.
Mimi nakuruhusu.
Unaniruhusu eh? Kwa hiyo kwenye kila kategori mshindi tutazitangaza, utaratibu utaendelea, nitaurudisha kwa BASATA, wao ndo wanajua utaratibu wa kutangaza kategori itakapokuja. Lakini kwenye kila kategori hizi, maana kuna kategori kubwa tatu, lakini hizi kategori zingine kila mshindi atapata milioni 5. Kwa hiyo sio tuzo, unakula na mkono. Sasa ule mkono ndio utajua uongezee ukanunue hii au ukafanyaje. Na kuna best male and best female, kwa maana mchekeshaji katika tuzo kubwa tatu.
Katika zile tuzo kubwa. Ndio.
Katika tuzo ya mchekeshaji bora wa kike mshindi atapata milioni 20.
Ungependa utujibu nini?
Kwa kweli wadau wamekuja juu, wamekuja na nguvu kubwa. Wanaume wamekuja na nguvu kubwa sana.
Muhimu. TMA wajipange.
Wajipange na bodi na tuzo za filamu wajipange. Swali zuri, swali zuri sana. Lakini mimi naweza nikawa na majibu nikasema vitu viwili vitatu. Namna gani tunahakikisha tuzo hizi ni endelevu? Kwanza la kwanza ambao huwa naambia watu wengi kwamba uendelevu unaanzia pale nani ameanzisha hili wazo. Wazo hili limeanzishwa na wasanii wenyewe na wadau wa sanaa wenyewe wa Tanzania. Hakuna mtu ametoka nje ya nchi akija kukuletea kitu, maana yake hicho kitu akiondoka naye kimekufa. Sasa uendelevu wa kwanza ni huo, kwa sababu limeanzishwa na wasanii wenyewe, wadau wenyewe. Maana yake hiki itakuwa ni endelevu, kwa sababu wao ndio wana uchungu kuhakikisha hili jambo linaendelea. Kwa mimi niwapongeze sana katika hili na mara nyingi nilikuwa nawaambia watu kwamba ukiwa mtumwa ni pale unapoletewa kitu na mtu ambaye unajua sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini hii is coming from our own. Kwa hiyo sustainability ya kwanza tunaweza kusema. Kila pili, Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa na wenzetu wa Bodi ya Filamu na wizara kwa ujumla, unajua kitu kuwa endelevu ni lazima sisi, kwa sababu tunadili na mambo ya sheria, kanuni, miongozo, ni lazima sasa tufanye mabadiliko makubwa ya sheria zetu, miongozo yetu, kanuni zetu, kuhakikisha kwamba kanuni hizi ni wezeshi, zinawezesha kukua kwa tasnia na sio zinadhibiti. Nimetolea mfano mzuri wenzetu sijui wa Bodi ya Filamu huko, lakini kama Baraza la Sanaa Taifa sasa hivi tunaendelea na mchakato wa kufanya maboresho ya kanuni zetu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.